Na viongozi wa kidini wametakiwa kuiombea Kenya amani ili kuhakikisha ustawi wa pamoja na maelewano katika jamii. Viongozi wa kidini wa Kihindi waliozungumza wakati wa kuadhimisha miaka 25 ya hekalu la Kihindi la BAPS jijini Nairobi walisisitiza umuhimu wa kukumbatiwa kwa heshima na kuelewana miongoni mwa jamii mbalimbali humu nchini. Sherehe hizo ziliashiria hatua muhimu kwa hekalu hiyo ambayo imekuwa na kuwa nguzo kuu ya urithi wa kiroho na kitamaduni kwa jamii ya Wahindi hapa jijini Nairobi. Tupate tasnifu kamili na sherehe hiyo ilivyoandaliwa na ripota wetu John Kahiro.
Kanisa la BAPS Hindu mtaani Parklands jijini Nairobi, mamia ya waumini na wenyeji walikusanyika kuadhimisha robo karne ya hekalu hiyo.
Have been 25 years of instilling values and virtues, imparting the spirit, the service of selfless service, in promoting traditional values and arts and culture, and also experiencing the divine bliss that this temple has given us.
Likianzishwa mwaka 1999, kanisa hilo ni la kipekee kimiundo msingi na katika mchango wa kiroho sio tu kwa jamii ya Kihindu bali pia jamii nyingine za kidini. Hafla hiyo ilisheheni shughuli kibao za kuvutia kukiwemo ngoma na maonyesho ya kitamaduni. Waumini walijikwatua kwa mavazi yao ya kidini huku mandhari yenyewe yakipambwa kwa rangi zaidi ili kuakisi urithi wa kitamaduni wa jamii ya Wahindi.
We do a lot of charitable activities also for the benefit of local society, be it in humanitarian aids, be it in environmental, be it in education, or be it medical health. So we try to help whichever way, however way we can.
Ni hapa ambapo viongozi wa kidini pia wanaojulikana kama Swamis walichukua fursa hiyo kutoa wito wa kuwepo kwa umoja nchini.
And we pray to gods that everyone stays calm, everyone stays happy, and everyone work together in order to progress this country. Because we all know the history of this country, what it was and what it is right now. And we all know we have progressed so far. Let's not stop here and keep continue progressing.
Waumini wakiongozwa na makundi ya vijana walipongeza mipango mbalimbali ambayo kanisa hilo limejaribu kuanzisha ili kudumisha maadili na nidhamu miongoni mwa vijana.
Beautiful temple has also taught me and many others as well how to grow professionally, personally, and moreover, and the most important, spiritually in life. And I continue looking forward to many other years of this temple and many other learnings from this temple.
Mandir plays a very important role in nurturing us with lifetime values. Anyone who merely just steps in this mandir always leaves with values to always keep in their mind.
John Kahiro, Dira ya Magwiji.